Natumai kwamba timu ya taifa itajiandaa vyema kushiriki mchezo wa Olimpiki jijini Tokyo iwapo watafuzu michezo hiyo baadaye mwaka huu, licha ya kukumbwa na changamoto kwa sababu ya janga la COVID-19. Timu hiyo kwa sasa inajinoa makali katika kaunti ya Kilifi kabla ya kusafiri kuelekea Misri juma lijalo, ambapo inanuiwa kufuzu michezo ya Olimpiki.
Maandalizi ya timu ya taifa ya Triathlon yaliendelea leo asubuhi huku wanariadha wakianza na kuendesha baiskeli kabla ya kushiriki mazoezi ya kuogelea kwa muda wa saa 1:30. Kwa mujibu wa makocha, wanariadha hao wameonyesha ukakamavu licha ya kukumbwa na changamoto kutokana na janga la COVID-19.
COVID has affected us with swimming because most of our athletes did, the ones who don't own pools at home, did land training until recently when the government opened up. That's when clubs were open, schools were open, and they got back to swimming.
I used to tell them, if you don't manage change, change will manage you. So actually that has been keeping them alive, because even if you're not training at the pool, you can still work out at home, use your stretch cords and everything. And that's the motivation. They're always ready for it. They're always ready for anything.
Licha ya changamoto hizo, timu hiyo ilijikatia tikiti ya kushiriki mbio za kufuzu mchezo ya Olimpiki ambapo itasafiri nchini Misri wiki ijayo.
It's very hard to train because sports haven't been open yet, like swimming. It's very hard to train without sports being open. Yeah, I'll try my best. I'll try my best.
Kikweli nafurahi sana. Nilikuwa na dream yangu, I want to reach Olympic na I want to do well, I want to succeed in my life. Nilikuwa nikijituma kila saa nikiamini iko siku nitafika, na nimeona kwa macho yangu nimefika. Ni bado tu kujaribu na kung'ang'ana na kuweza kuona wapi nitafika inshallah.
Aidha, makocha hao wameeleza matumaini yao kuwa timu itaandikisha matokeo bora nchini Misri, huku wakisisitiza kuwa kufuzu michezo ya Olimpiki jijini Tokyo, Ujapani kutachangia kukuza mchezo huo humu nchini.
We have very good and upcoming athletes. So for now, as Kenya Triathlon itself, we have put our office in order and we are starting now to bring up teams. So from this event, which will be held in Egypt, is what's going to make us plan our way forward.
Nikiripotia michezo kutoka Watamu, kaunti ya Kilifi, mimi ni Ann Mburu.